Ukaseme believe me, believe me. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mpaka wewe nikupende wewe? Kipi? Alafu wewe kitakuja kikukute kitu wewe utajutia maisha yako. Hebu nipishe.
Rudi kwanza please.
Nimezimika kwako dada yangu, yaani ninajisikia vibaya sana kukukosa wewe.
Kumbe nyinyi vijana ndo mna mambo ya kutongoza tongoza wake za watu. Aya, mi nakupenda, nakupenda baby, nakupenda. Njoo baby, njoo, nakupenda baby. Pumbavu. Ina maana umenikimbia? Sasa ndo mkome kutongoza tongoza wanawake msiowajua. Umenikimbia, nitakuonyesha.
Mganga mchawi.
Niambie kijana.
Mganga, nimekuja kwako.
Ndio.
Nimekuja kwako, kuna binti nampenda sana. Kwa hiyo binti kila ninapomfuata yani huwa ananizungusha zungurusha. Kwa hiyo nimeona bora nije kwako ili upate kunisaidia mganga.
Ina maana kwenye maji unamwona kwenye glasi.
Na hata nikifunua ndoo ile namuona kwenye ndoo sura yake. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nije kwako mganga. Sijui utanisaidiaje.
Sawa kijana. Hiyo kwangu jambo dogo sana. Ila nikuulize kitu kabla ya kuponyea dawa. Huyo binti unamtaka kweli kimalengo ya kumuoa au unataka umchezee alafu uachane naye?
Mganga, mpaka mimi nimefika hapa kwako, ina maana sina nia mbaya ya kutaka kumchezea. Nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Namuhitaji. Maana kila ninapomfukuzia huwa ananipiga chenga tu huku huku huku. Sasa nimeona sasa haina jinsi, bora nifike kwako wewe mganga Shalomwaga.
Basi sawa, nitakufanyia na utampata, ila ukienda kinyume tofauti na maelezo yako, kitachokukuta ni adha kubwa sana. Sawa kijana?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Haya. Huyo anaonekana mwepesi sana. Sawa?
Sawa mganga.
Hiyo imeisha. Umeona hii? Hii unaweka kwenye mabuta ya mgando, unapaka. Nyingine unaweka mlangoni. Akiingia ndani hawezi kutoka. Hiyo imeisha. Ila zingatia, ukikosea usirudi tena hapa. Sawa kijana?
Sawa mzee, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Asante sana.
Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Haya, nenda.
Oya, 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 oya. Vipi wewe? Vipi mwanangu?
Mzabui.
Mwanangu nimetoka zangu studio hapo nikasema ngoja nipite kwa mwanangu hapo.
Ungeenda usiku, sio ndio tunaendaga usiku.
Si unajua leo na mechi na shemeji yako.
Lakini vipi, si umebutua lakini?
Nimefika pale nimesikiliza ile beat sio kali sana. Ile melody ambayo nilitengeneza haiendani na ile beat. Kwa nikamwambia nani producer pale atengeneze jingine hapo, si unajua tena singeli.
Ndio maana nakwambiaga nenda usiku blood. Ndio kuna vibe.
Usiku? Leo na mechi na shemeji yako, si unajua?
Da, shemeji yangu mwenyewe, shemeji yangu mmoja tu.
Vipi lakini shemeji yangu simuoni humu ndani ambapo hizo macho?
Shemeji yako gani?
Si Amina.
Shati moa. Mbona guna?
Sio poa. Lakini mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua unavyofanya sio mwanangu. Leo umeingiza Amina, kesho kaingia Ashura, sijui kaingia nani, kesho Najari. Unazingua mwanangu.
Sasa mimi nazingua nini? Sabuni. Eti. Kwani unategemea kuoa?
Sikiza nikwambie kitu rafiki yangu.
Unategemea kuoa?
Ndio kuoa kupo.
Mimi mwanangu siwezi kuoa. Yaani kugandana gandana.
Wewe sana tayari.
Acha kuzingua sana ndio kijiji vipi?
Sikiza nikwambie kitu. Unajua kwa nini mimi nimetulia na shemeji yako? Unajua sometime moja hivi nikiwa natoka nyumbani naenda kwenye masuala yetu ya music. Mume wangu nakuombea dua. Yaani hata Mwenyezi Mungu analipokea. Lakini ukiwa unabadilisha wanawake, Mwenyezi Mungu hawezi kukusaidia.
Moto.
Eh? Nani mwenzangu?
Samira.
Samira?
Mzima Moto.
Mimi namshukuru Mungu, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Sawa, nashukuru. Moto, kiukweli nakupenda sana. Tena nakupenda sana. Na sababu ya kuja hapa kwako muda huu ni upendo wangu juu yako.
Wewe Samira, wewe unipende mimi leo? Wewe jinsi ulivyoninyanyasa mimi ninavyokupenda wewe, ukanizalilisha barabarani, eh? Na kuniambia mavazi ninayovaa hayaendani na mwili wako, hayaendani na wewe jinsi ulivyo. Leo mimi ndo wewe ndo unifuate mimi leo. So bure.
Unajua toka tumeanza masuala yetu ya muziki, toka umeanza madem sijui nini unapotea mwanangu.
Mimi sipotei.
Mwanangu angalia toka tumepiga ile ngoma kwamba yataisha. Toka ile ngoma mwanangu hujatoa, mimi nimepiga ngoma ataniua. Nampenda. Siko sawa.
Lakini kumbuka bado ipo trending.
Sawa. Unajua kila siku mashabiki wanahitaji kitu kipya. Alafu isitoshe mwanangu wewe madem kila siku nabadilisha. Unajua ni nuksi mwanangu.
Nuksi wapi? Hela si ipo. Hamna kuoa. Hawategemea kuoa.
Sikiliza nikwambie. Mimi sio chizi mwanangu kutulia na shemeji yako. Elewa. Najua kabisa yule pala akiomba dua zake mimi natoka asubuhi mambo hivi. Lakini wewe umeingia leo kaingia Amina, kesho Fatuma, leo nani sijui, kesho Najati. Sio poa mwanangu.
Lakini msabuni unajua si unawajua tena mademu shobo shobo nini? Na mimi demu yani demu akinishobokea lazima nipite naye.
Sio poa.
Ndio hivyo.
Lakini sikia mwanangu. Upunguza kuna malazi bra.
Kinga zipo lakini.
Haya mwanangu, mimi nimepita hapa nimekuletea flash mwanangu, kama vipi? Sikiliza magoma hapa, si unajua? So poa mwanangu, kuna mabiti hatari huko mwanangu. Nani kule? Lakaboy anafanya hatari kule. Shika mwanangu.
Kachomeke kule basi.
Kule.
Hii.
Sikiliza ngoma hiyo. Sikia.
Hii bwana. Umekimbiza?
So poa.
Nina uchungu.
Kila nikila nashindwa hata kumeza.
Oh, hai wewe.
Ai wewe. So poa mwanangu, sema nini? Ngoja nimwahi shemeji yako mwanangu, asije nikamkuta kanuna hapa.
Mimi hapa kuna kidemu hapa ni na chati nacho hapa. Kinasema kinakuja chapo kule.
Oya sikia. Tuongee masuala ya muziki mwanangu. Mademu za watu mwanangu. Kuna jela na guest, mtoto wa kiume utapakwa mafuta.
Hayo matusi juu.
Mimi naenda.
Jinga kweli.
Samira, nikwambie kitu kimoja tu. Nahisi umekosea njia. Njia uliyokujia ndiyo njia utakayorudia. Mimi sina muda na wewe.
Moto.
Nilipenda mwanzo tu, sio kwa sasa. Naomba uende.
Moto, yalopita yamepita, na kiukweli nilikosea.
Na ndio maana nimekuja muda huu kwako. Nimetambua thamani yako juu yangu. Moto, jaribu kunihurumia. Huu muda umeenda, sasa hivi ni usiku. Lakini nimeiari nitoke nyumbani muda huu kwa ajili yako. Moto, usinigune, nakupenda sana. Jaribu kuelewa hisia zangu juu yako. Kweli nilikosea.
Inatosha. Unielewi au? Kwani wanawake popo peke yako? Nenda bwana, usinichanganye. Ondoka we.
Jaribu kunielewa Moto, mimi nakupenda mwenzio. Tena nakupenda sana, nashindwa hata kulala. Ona usiku. Nimeiari nitoke nyumbani nije kwako, lakini hutaki kuona hata thamani yangu kwako. Please, usinifanyie hivyo.
Sawa. Nimekuelewa hilo. Ila naomba kitu hichi kimoja. Sawa. Umeona njia hii? Nakupenda, nakutaka. Shenzi mkubwa wewe. Tena na usirudi tena hapa. Puuzi wewe.
Mganga mchawi.
Vipi mpenzi wangu?
Poa.
Mbona kinyonge hivi?
Amna, niko sawa.
Umekula lakini?
Mimi niko full, sijui wewe mpenzi wangu.
Mimi nimekula. Nataka nikupeleke kesho kasafishe kucha kidogo.
Nitafurahi hadi umekumbuka hilo, kweli unanipenda.
Najua leo nilikuwa zangu studio. Kidogo nikawa nagusa gusa melody kidogo, kasema nikutungie nyimbo mpenzi wangu.
Niimbie kidogo.
Nataka nikwambie. Kukwambia kesho bwana, ukivaa ukipendeza nini? Fresh.
Niambie.
Fresh tu, mimi na furaha sana kuwa na wewe. Najua mimi nikioga na wewe hivi jisikiaga amani sana.
Ila unaniongopea bwana.
Tena.
Sasa wewe unajisikia amani, kwa nini usinisogeze karibu?
Kukusogeza karibu?
Si unioe.
Kukuoa. Nikwambie kitu. Unajua nasubiria tu michongo yangu mimi ikae fresh. Ala. Michongo yangu mimi ikikaa poa tu, mimi nakuoa na kuweka ndani na kuwa na mtu.
Nitafurahi mpenzi wangu ukinioa.
Hebu weka hapa basi. Yaani unajua kuna muda nasahau kwamba kuna kufa.
Wewe useme hivyo.
Amini. Unajua mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Na hakuna kitu kibaya kama nije hapa nyumbani nimetoka zangu mishemishe nisikukute. Na maindege ujue.
Usijali kipenzi.
Kwa leo vipi sasa?
Nini?
Namzuka.
Mimi kwanza ngoja nisubiri nikaoge. Mambo mengine yatafuata baadaye.
Si kidogo tu afu ndo naenda kuoga tunapiga.
Mimi siwezi bwana bila kuoga.
Acha hivyo basi. Kidogo tu. Kipiga afu naenda kuoga.
Siwezi mimi bila kuoga.
Siwezi mimi bila kuoga, kaoge.
Dada. Dada. Sasa hivi. Dada. Wewe ndio mke Kibuyu eh?
Ndio mimi.
Sikiliza sasa dada, nikwambie. Mwambie mumeo Kibuyu, habari anatuletea si hatupendi. Habari za kutaka kututuma sisi twende tukamteke Sharomwaga, wakati yeye anajua kama yule mzee ni mganga mchawi na anatisha kama nini, afu anatushirikisha sisi. Mwambie wale wauni hawapendi na hawataki habari kama zile, umesikia?
Ehe, afadhali wewe mke wa mchawi, nimekuona hapa, yani nilikuwa nakutafuta kweli, leo nikasema ngoja nikunie timing, sasa umepita kwenye anga zangu. Yani mimi sitaki kuzunguka sana, nikapata kizunguzungu, mwishoni nikaanguka. Yani ipo hivi, yani nimetoka kukupenda kweli. Mtoto mzuri unasemaje? Umeshanikubali eh?
Kwanza nimegundua hujiamini.
Ungekuwa unajiamini usingenijia na macho manne. Ungekuja na macho yako haya mawili ili unitongoze macho ukiwa unaniangalia uso kwa macho. Kwa hiyo wewe hujiamini, kama unajiamini vua miwani afu ndo unitongoze.
Hii wewe vipi? Mimi nakuonea huruma wewe. Wewe yule mzee anaanza kuona wewe. Anaanza kuona wewe. Mvi zenyewe za ukoo, mapengo mapengo, achana naye. Mtoto mzuri unasemaje? Ushanikubali njoo basi.
Hivi kaka wewe, unamkuta mtu anatoka kwa na stress zake unamsimamisha na unaniambia habari kama hizo.
Wewe Kibuyu umeshinda nini kumfuata mpaka unifuate mimi mke wake?
Yaani nilivyokuona hapa kwanza mimi mwenyewe nimeshukuru. Nikajua wewe ndio unaolala naye na ndio unaoishi naye na wewe ndio utamfikishia habari hizi. Umeelewa eh? Mwambie kabisa.
Kwenda. Karibiana siku tu.
Nenda zako bwana wewe.
Kumbe nimegundua wanaume nyinyi hamwezi. Hivi yule mwanamke ana mapungufu gani? Mtoto akipita mashallah, kajaliwa rangi kila kitu. Unahangaika nini wewe mwanaume, si utulie? Mwanaume wa ovyo wewe, usiokaa ukatulia. Unatunzwa utunziki, unabeba uebeki. Ovyo.